Kutoka robo fainali mpaka nusu fainali mpaka fainali, ila sasa tunazungumza na Mkale Hindo kuhusiana na mechi hii ya leo. Vipi Mkale, game ya leo imekuwa vipi?
Safi. Game huwa mara nyingi huwezi kuja tu ukasema unaweza poteza ama unaweza shinda, sababu games sahii zinachezwa na ushindani wa hali ya juu.
Naam,
By the way, Jumna na ZWERE mechi ambayo kihistoria imekuwa na ushindani mkubwa sana, na tumetarajia ushindani huu tokea dakika za mwanzo za mchezo, na kama ilivyofikia ama ilivyotamatika mchezo umeonekana ulikuwa na ushindani mkubwa sana.
naam, kweli, naam. Najua mko na fixtures mingi kama kuna hii RwafaCup na zingine mengine ambayo na sasa hivi ambapo mmefaulu kutoboa kwenda kwa next round. Unaonaje hizo game zinakuja, mmejipangaje?
Games zinazokuja lazima tutaongeza bidii pale tulipoachia, kwa sababu si game rahisi kama watu wanavyofikiria, na mara nyingi games hazichezwi nje ya uwanja.
Naam.
Games zinachezwa zikiwa ndani ya uwanja na hatimaye dakika 90 ndio huwa zinaamua mchezo utakuwaje.
Naam. Na umeridhika kwa kuwa ameshinda mechi hii kwa njia ya penalti na si kwa zile dakika 90 za kawaida?
Nikisema sikuridhika nitakuwa kama kukosa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini all in all tunasema tumeridhika na hiyo win.
Naam.
Yenyewe vile tulivyokuwa tuna expect sivyo ilivyokuwa, lakini all in all alhamdulillah, Mungu tunamshukuru kwa huu ushindi.
Naam, congratulations, tunawatakia kila heri katika game yenu ambayo inakuja next na katika ligi zingine ambazo zitabakia.
Asante, asante, shukran sana.
Hii ndio waambia mashabiki wa subscribe SportCity.
Tuko live hapa na SportCity Online. Kama wewe ni mpenzi wa soka Kwale, Mombasa, Coast, na kuomba kwa moyo mnyenyekevu subscribe pale YouTube kwa SportCity Online ili upate habari kemkem za mchezo.
Na wacha soka ichezwe au sio?